Niko na swali. Because kuna some of the things sisi wenyewe tusipobadilika ama tusipobadilisha tutapata tu tunajiumiza tu sisi wenyewe. Kuna some of the things tunafaa kuavoid sana sana hapa hivi kwenye mtandaoni. Jana nimeona the video that imekuwa ikienda viral sana pale hivyo kwenye mtandaoni ya Oga Obinna pale hivyo akiwa kwenye matanga ya our brother Kimani Mbugua, na through the video ilikuwa inaonyesha vizuri that our bro Oga Obinna aliweza kuumia sana, na some of the things that Obinna alikuwa anabonga pale hivyo kwenye ile video ni vitu zenye sisi wenyewe tumekuwa tukiziona zikifanyika. So it's the high time for us to change our mindset, ama apart from mindset pengine kuchange the way tuna react kwa other things, because the thing that Obinna alikuwa anabongelea pale hivyo ni stories za the way watu wana ile design tu, unapata mtu amepost kitu unaanza kumwongelea vibaya, unaanza kumjudge, unaanza like instead of kupea mtu solution ama kumuuliza issue iko wapi tukusaidie, unapata like a bigger percentage ya watu siku hizi kwenye mtandaoni like mi hujiuliza mbona tu tusikuwe tu positive, hizi ma negativity mbona tusiachane nazo, tukuwe tu positive because hakuna mtu perfect. Na nimeona hiyo video by the way, kuna even some of the people wenye wanacheka kwa the video that Obinna alikuwa analia pale hivyo kwenye matanga ya our bro. Kuna some of the people walikuwa wanacheka kwenye comment section hadi nashangaa, manze, kwani tunaelekea wapi manze? Before ufanye kitu unafaa uchukua mtu kama bro wako, chukua mtu kama sis wako, jiulize ingekuwa ni wewe ungefeel aje. Kuna some of the situations zenye mtu akiwa sio za kucheka. Kuna time ya kila kitu. Kuna time ya kucheka na pia kuna time ya kupea mtu solution, na pia kuna time ya kuuliza mtu kama unaweza mreach umuulize shida iko wapi, kama unaweza muhelp, muhelp, because no need ya kuchekelea mtu and then kesho usikie like ako OC, kama history ya our bro Kimani Mbugua, may his soul rest in peace. Nakumbuka vizuri alikuwa anakuja pale hivyo kwenye TikTok kila siku na stream. Saa zingine na stream akicount mado zake pale hivyo, tunafikiria like jamaa ako sawa, kumbe hakuwa sawa. Na hiyo time ilipata time yenye ashatoka kwenye rehab. Tukafikiria like manze ni kama kijana anarudi fiti. Kumbe kijana ndio alikuwa amelemewa. So kuna vitu zingine zenye sio za kuchekelea mtu. Kuna some of the things ukiona mtu ana go through, unafaa umtafute, umuulize issue iko wapi. Na kama kuna design unaweza msaidia, msaidie. Because tukiendelea hivi sisi wenyewe tutakuwa tunajiumiza. Unapata unakuja pale hivyo kwenye mtandaoni unaomba usaidizi, unachekelewa, unaanza ku like hizi vitu zote zikiendeleanga hivi zinaongeza stress, zinaleta depression, and also unapata mtu ana feel like manze niko tu solo manze. Saa zingine unapata mtu anategemea tu like anataka tu hiyo like mtu hatahitaji ile usaidizi ya like umsupport na do. Anatamani tu mtu mwenye anaweza muongelesha, anaweza mpea tu ka advice fulani, anaweza motivate, because motivation inasaidia na ina boost mood. Na ina show mtu like hii sio the end ya life yako. Kuna vitu zingine unaweza fanya na life yako ikuwe better. I know ni ngumu by the some decisions like but mimi nasemanga tuko free world, kila mtu anafanya kenye inambamba, but saa zingine pia hata kama unafanya kenye inakubamba, jaribu kuavoid vitu zenye zinaweza umiza mtu. Unajua kuna kitu yenye tujaelewa. Una kupiga mtu, tuseme for example, kupiga mtu na rungu na kuchekelea mtu ama kuongelea mtu vibaya. Better upigwe na rungu na usiongelewe vibaya Ama mtu asikuchekelee time una go through something, because huwa ina hit different. Hizi vitu mbili hu hit different sana. Ukigongwa na nyundo, not nyundo, ukigongwa na rungu utaenda hosi itapona. But mtu akikuongelea vibaya ama kuchekelea, itabaki kwa mind, itakuwa inakusumbua sana kwa mind. So mambo ni mob, na there's some of the things that we have to change, like our mindset, the way we react about other people's stories ama situations. Tukichange hizi vitu zote tutakuwa sawa na tutaenda far. Mtandaoni tumewekewa pale hivyo ili tuweze kujinice, sio tuzitumie kujipea stress and depression and like tuanze kuona like manze niko tu peke yangu, hakuna mtu yeyote mwenye ananijali. So hizi ma space zinakuanga za kutumotivate, like unaweza fanya kitu fulani that ina motivate mtu fulani. And that's why mmeona Obinna video zake amekuwa akibongelea tu kitu moja yenye Obinna amekuwa akiongelea, positivity. Tukue positive about kila kitu yenye tunafanya. The same thing pia Dem wa Facebook amekuwa akibongelea sana, because Dem wa Facebook pia is one of the people wenye amekuwa akipitia hizi mambo za mtandaoni wakichambwa sana, na pia saa zingine unatusiwa sana. Saa hizi Dem wa Facebook ako sawa because at least pia nashukuru sana team Dem wa Facebook, team Baby, because you guys ndo mmefanya at least Baby saizi yako safe kwenye mtandaoni, at least zile matusi ziliweza kupungua. But team Baby kama sio nyinyi, I don't think kama the matusi zingeweza kupungua because ilikuwa mbaya. Nakumbuka Obinna akikuja pale hivyo kwenye mtandaoni akisema the way Baby amekuwa akilia behind the scene, unapata time fulani anatusiwa kwenye mtandaoni, analia vitu kama hizo, but Obinna amekuwa akimtuliza tu akimwambia hizi ni mambo za kawaida tu na zitakuja kupass. But Mungu pia achelewangi, na Mungu pia anajuanga akisha kupea kitu fulani pia anakutumia wenye watakulinda pale hivyo. And that's why mnaweza ona like team Baby mliweza kuja pale hivyo na mkaweza kushikilia Baby na mkaweza kusema that hakuna siku yenye tena mtu ataweza kucheza na Baby, like tutasimama na yeye, tutamprotect na ataweza kuendelea kufanya kenye anafanya, because kama sio team Baby, Baby angekuwa anapitia sana kwenye mtandaoni, because kwenye mtandaoni sio kurahisi. Sio kurahisi kusema kweli. Some of the things, kuna magonjwa zingine zinakujanga tu through the social media, like unapata pengine umekuja pale hivyo unataka kujinice, pengine umepost ukifanya kitu yako fulani, unafikiria like watu watakuja pale hivyo wakumotivate, wakwambie like fanya this and this, at least vitu ziweze kuendelea kugrow. Sasa unapata like instead of people wakuja wakumotivate, unapata some of the people wanakuja wanaanza kukutusi. Na hapo ndo unaenda hapo ume give up, ama unaanza kukuwa na stress, depression, which is not good by the way. So nimeona the message ya Obinna, nimeona the way watu wamerespond. Kuna some of the people wameguzwa kusema kweli, a bigger percentage, because even me I feel, na nilifeel sana something that Obinna alikuwa anamwongelea kwenye ile video. Ni kitu yenye imetu waste sana na sio kitu poa, because sisi wenyewe tusipojilinda kwenye hii social media, hakuna mtu atatulinda tena. Mungu ashatufanya kila kitu. Mungu anafanya kila kitu ili tukue sawa, lakini sisi wenyewe wanadamu tunazidi kujiumiza tu na vitu zingine. So siku hizi vitu zimekuwa normal kwenye mtandao. Unapata mtu amepost akiwa mgonjwa, pengine mtu amepost hadi sijui like ako hali mbaya, lakini tu kwenye comment section watu wanacheka tu hadi wanashangaa, kwani siku hizi tumekuwa aje bana? Sio poa. So mambo ni mob, na nitakuwa nawapea new updates about new things that zinafanyika pale hivyo kwenye mtandaoni. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share.
Bye bye and see you in the next video.